Karibu tena kwenye kipindi cha pili ama awamu ya pili ya Zilizala Viwanjani. Mimi ni Jeff Mogire naye Mkangai kwenye studio, na tunazungumzia AFCON kabla ya kuangazia masuala mengine. Sasa tuangalie timu ambazo zilitemwa kwenye AFCON kwa ujumla. Raundi ya 32 imekamilika. Timu zipi zilitemwa kwenye AFCON kwa ujumla? Hizi ndizo timu zilizotemwa: Guinea Bissau, Ghana, Mozambique kama Msumbiji ukipenda, Tunisia, Gambia, Tanzania, Algeria, Zambia.
Te mwanangu. Sio
Mabingwa mwaka 2017, mabingwa mwaka 2019, mabingwa miaka 42 iliyopita. Tuwataje tu.
Nafikiri timu ambazo zimenishangaza kuondolewa Ghana, Tunisia, Zambia, Algeria.
Algeria.
Hizi nafikiri Guinea Bissau, Mozambique, Tanzania
Cha kunishangaza ni kwamba Tanzania angefunga bao jana angefuzu.
na hata mechi ya Zambia walikuwa wameshika Zambia vizuri sana na ile kadi nyekundu, wangeipata ushindi huo jana, wao pia watoke draw walikuwa na fuzu, lakini haya ni mazingaombwe ya mpira.
Walikuwa nafuzu.
Kwa hivyo nafikiri Zambia, Tunisia, Ghana, Algeria nafikiri wamenishangaza sana wale wameondolewa.
Yaani hawa wameshazoea hawa.
No, sikuzoea. Nafikiri kwamba matayarisho pia labda kwa mazuri. Guinea Bissau kufungwa mechi zote tatu nilitarajia. Mozambique ilijitahidi sana kutoka draw na Ghana, kumwangaisha na Algeria, lakini mpira ni kwamba unatokea kwa hivyo katika nini Misri mpira wa hivyo.
Haya basi, sasa tuangazie zile timu ambazo zimefuzu raundi ya 16 na wanacheza na nani? Nadhani ile ni kundi A.
Ile ni kundi A,
Mama John ameamua kwamba lazima tupitie ile kundi A, lakini ndivyo hivyo.
ni
Raundi ya 16 ndio hii, Nigeria dhidi ya Cameroon. Kuna makosa hapo kidogo hutokea.
lakini ni hutokea. Huyu tulikuwa tushaambia kwamba Nigeria na Cameroon ya.
Nigeria dhidi ya Cameroon. Sasa Mkangai umesema kwamba hapo nani anaponea?
Ili ni derby. Ni derby hii usema kwamba itaenda popote. Yaani okay, Nigeria hizi timu mbili zote haziko katika ubora wao.
Umewasema vibaya sana tangu mwanzo.
Hazipo katika ubora wao timu zote mbili, lakini Nigeria inaonekana better side compared to Cameroon, lakini ni derby. Hii mechi ambayo wakikutana vijana wa Yaounde, nafikiri kwamba Cameroon imepiga Nigeria mpaka nyumbani kwao, wanapiga wanavyotaka. Sasa ni wakati Nigeria pia jikwamua, lakini itakuwa mechi ngumu sana kubashiri mshindi. Naam.
Cape Verde dhidi ya Mauritania. Hizi ni timu mbili ambazo kwa vyovyote vile hazikutarajiwa kwamba zitaenda mbele.
Hatukutarajia. Naam, na nafikiri kwamba ni timu ambazo hazijuani vizuri, wachezaji hawajui.
Hazijuani vizuri, ingawaje ni majirani tu.
Hii ni mechi ambayo pia majirani. Cape Verde inaonekana kidogo kuwa na uzoefu wa AFCON kushinda Mauritania, ingawa mpira wa leo nafikiri kwamba mnavyoingia uwanjani na ile mentality yenu, yani na ule kujiamini. Nafikiri Mauritania na ile confidence yao inaweza ku pull a surprise.
Kwa Cape Verde si mara ya kwanza kupiga hatua. Cape Verde wamefanya hivyo, lakini Mauritania ni mara ya kwanza wameandikisha historia na wana ile dhana, wana zile hisia kwamba ni wakati wetu kuendelea kuandikisha historia.
Wamepiga piga hatua. Naam. Wanaweza historia utokea. Mnaweza toka historia mtoke hapa na mfike hata nusu finali. Mpira huwa hivyo jamani, unaweza fuzu mara kwanza kombe la dunia na ufike hata finali. Kwa hiyo inaipa nafasi Mauritania kumpa tabu sana Cape Verde. Hii ni mechi pia iko open, yeyote anaweza fuzu. Ni mechi kama hizi nyingi zinavaliwa kwa penalty.
Anglophone unakutana na Lingua.
Na nafikiri mataifa mengi kama unakuta kwamba ni kama Zanzibar, Tanzania, yani mlikuwa taifa moja lakini kutokana na mambo mawili matatu mkagawanyika. Popote vile ukiangalia Guinea ina historia kubwa ya mpira, lakini Equatorial Guinea hii ni timu ambayo inajiuliza, mimi nilipata alama kutoka kwa Nigeria katika kundi ambalo lilikuwa na vigogo, nikaja nikampiga host mabao 4. Popote nafikiri kwamba wanaamini kwamba kama tulipiga hapa hapa Ivory Coast kwa magoli 4 tutapiga mtu yote. Kwa vile confidence iko juu sana kwa Equatorial Guinea zaidi ya timu ya taifa la Guinea.
Kwa faida ya mtazamaji, ninaposema Anglophone wanakutana na Lingua Franca, inamaanisha kwamba hawa wanazungumza Kiportugizi ama Kireno ukipenda, hawa ni Kifaransa sana.
Kireno, Kifaransa.
Kwa hivyo ni lugha tu, ni kuchanganya ndimi kidogo, lakini mwisho wa siku ninamaanisha kwamba tu ni Equatorial Guinea dhidi ya Guinea wenyewe. Sasa hatujui nani kati hawa Guinea wawili, hatujui nani atakuwa Guinea pigiwa mwingine.
Mwingine naam. Nafikiri Equatorial Guinea iko na nguvu ya kumpiga Guinea. Hii Guinea nafikiri mechi zake mbili za mwisho hazikunifurahisha. Equatorial Guinea ambayo ilipata alama kutoka kwa Nigeria na kumpiga host na pia katika ile kundi kapata magoli 4 kwa Guinea Bissau, inakuonyesha kwamba ni timu ambayo inajielewa, ina wachezaji ambao wanaweza kufunga mabao. Kwa hiyo mkiwa na timu wachezaji ambao wanaweza kufunga mabao, inakuonyesha kwamba unaingia uwanjani ukiwa na ile confidence ya hali ya juu.
Mende waangusha kabati kivile Namibia walicheza.
Sasa hapa Mende ni huyu.
Kabati ni hii.
Angola dhidi ya Namibia, ambao Namibia kidogo mimi naona kama waliponea ponea tu, lakini wamefika.
Namibia mechi yao walipofungwa na Bafana Bafana mabao 4, niliona kwamba kulikuwa na udhaifu unyonge ndani yao. Yaani Bafana Bafana ingefunga mabao hata 100 kwa sababu kila kaunti ilikuwa ni hatari kwa upande wao na kila shambulizi lilikuwa linawapa taabu sana.
Lakini baada ya muujiza wa Tunisia
Angola ndio hivyo, na nafikiri kwamba Angola hii kumpiga Algeria inakuonyesha kwamba ni timu ambayo inajielewa. Popote vile timu ambayo inacheza mpira wana kisima cha mafuta ni Mwarabu Afrika. Mimi nampigia nafasi Angola kumwangusha Namibia.
Ana kama Menda anaweza akaangusha kabati, tusubiri tuone. Haya, tuangazie, bado haijakamilika.
Utokea.
Hizi ni timu ngapi hizi? Bado haijakamilika hizi. 16 nyingi sana. Mali dhidi ya Burkina Faso, the Burkinabes.
Mechi ya kupendeza sana. Hizi ndio mechi ambazo huenda extra time. Timu zote ambazo ukiangalia ubora wa wachezaji, viwango vyao vina
Hizi ni timu mbili ambazo mazingira ni sawa, hali ya maisha ni sawa, viwanja mataifa yote mawili manake ni majirani ni sawa.
ni sawa. Ni sawa. Majirani wakiongea lugha, huyu akiongea na mwelewa.
Ukiongea na mwelewa.
Ni kama Kenya na Tanzania, ukisema jamani wewe ni Zuzu, jamaa anasema wewe mimi nitakutwanga. Sasa wao wanaelewana, hilo lugha yao pia ni moja. Wote vile nafikiri kwamba ni mechi ambayo itamuliwa katika extra time, ende kwenye penalties. Lakini pia utokea mwenye tamakinika apate bao la kwanza na azuie vizuri, atoke na vishindo. Kwa hivyo ni mechi ambayo kwa mwekezaji Mali na uzoefu, lakini Burkina Faso ishafika finali taji, najua utamu wake.
Senegal dhidi ya Cote d'Ivoire wenyeji.
Senegal inapiga upatu ingawa mpira udunda. Vote vile mwenyeji mahali amefika, huyu ni Simba amejeruhiwa. Yaani huyu Simba umemkuza mkia. Anajua kwamba wewe una mishale, ukimpiga anaenda.
Anaweza akafa na wewe.
Sasa wache tu aingie tu afe na wewe. Uelewa? Wache afe na alafu nyumbani mashabiki sasa wanaamini. Sasa umepewa second chance. Yaani wewe ulikuwa umeenda lakini wamekupa second chance.
Itakuwa ni bahati mbaya vijana wa Aliou Cisse kuishia hapa.
Aliou Cisse no, na nafikiri mpira wa Afrika utakuwa mzuri sana kwamba kila timu ikishinda msimu mmoja na cha mwingine. Walishinda Senegal, kudefend inaonyesha kwamba hakuna ushindani Afrika. Wache tuone sasa Ivory Coast, tuone Morocco, tuone Congo, tuone Burkina Faso mtu akishinda. Ingawa umeruka hapa, si muda umeruka, lakini Egypt na Dr.
Kwa sababu Misri dhidi ya Daktari Congo.
Congo wakitoka hatua ya makundi, kuna mwanahabari mmoja alisema Dr. Congo lakini alikosea. Hii ni timu ikitoka hatua ya makundi Egypt, huo ni mnyama tofauti sana. Ana experience, ana record winner wa AFCON 7 times. Hii ni timu nafikiri Congo ilipocheza jana dhidi ya TZ, wanaondoka.
Umesema kwamba vijana wa TP Mazembe hawana nafasi.
Hawana nafasi. Jana walikuwa wameshikwa, hawako wanapumua. Naam.
Kwa mara nyingine Morocco anakutana na Afrika Kusini.
Bafana Bafana. Go Bafana Bafana, go South Africa, lakini Morocco itawarua. South Africa
Lakini hii Morocco nimeona inanyongonyea sana hii.
imenyong'onyea, lakini nafikiri kwamba hatua ya makundi ilikuwa timu tofauti tofauti sana. Unajua ukikutana na timu kama Cape Verde, timu kama Mauritania, ni timu ambayo wachezaji wao ni tofauti sana, mjue ligi zao. Lakini Bafana Bafana, kumbuka hii mnajua
Unasema ni wakati wa kina Yosef, kina Hakimi kusimama.
historia ya South Africa, mnajua timu za kina Mamelodi, mnajua wanavyocheza mpira huku nje. Morocco nafikiri itakuwa na wakati rahisi sana kwa sababu mnajua kwamba ni timu ambayo inafungua uwanja. South Africa ita defend, Morocco itafungua uwanja. Hii ni mechi itakupendeza sana. Nafikiri Morocco ya kumwangusha Bafana Bafana.
Wana nafasi kubwa. Tusipige ngoma sana Mkangai, itapasuka.
Ngoma ikilia sana upasuki wangu.
Mtazamaji, imetosha. Kufikia hapa imetosha. Na nimekuwa Jeff Mogire na nataka naomba nikuache na taarifa hii kwamba Mkangai, sema majina yako kabla nimalize.
Steven Mukangai Babanora, Omwana Onora, man of tactics, nyota kumemetuka na kocha wa klabu ya Shauri Moyo Ingozi, all time top scorer, renowned sports journalist Majaliwa AFCON yote kwenye Radio Maisha, burudani, matukio ya kila dakika, nukta na sekunde.
Haya basi, makala ya mwaka huu ya mbio za Lukenya University Marathon yamezinduliwa hii leo. Mbio hizi ambazo zitaandaliwa